Vijana 360.
Inspiration facts, positive energy, classic music.
Ni bwana, nikutakie heri ya mwaka mpya kwa mwaka 2018 kutoka 2GENDA TV na kutoka kwa Abasi Mkasi ambaye ni host wa Vijana 360 season mpya. Karibu kwenye show hii. Hapa ndo show pekee ya burudani na inspiration ndani yake, takriban dakika 30 pekee ambazo tutakusogezea burudani pamoja na inspiration ndani yake. 2018 Vijana 360 inaanza na mkali ama legend wa masuala ya utangazaji hapa Tanzania, anaitwa Sky Walker almaarufu kama Fredrick Bundala, mmoja kati ya watangazaji wa Kongo sana katika tasnia yetu ya habari na utangazaji miaka kadhaa iliyopita mpaka sasa hivi ambapo yupo DSM Online anafanya vizuri sana na show yake inaitwa Chili na Sky. So tutakuwa naye leo katika Vijana 360 dakika 30, tunammilikisha yeye ataweze kutupa inspiration na madini mbalimbali ambayo yeye alipitia kufika mpaka hapa alikofika. Lakini pia usisahau Facebook, Instagram pamoja na Twitter @vijana360TZ. Instagram napatikana kama Abasi_Mkasi, 0718733129 ndio namba ya WhatsApp ambayo unafaa kunitumia ujumbe wako na kuniambia chochote ambacho nataka kuniambia. Asante kwa kameramani wangu Hemedi Habibu, Brian 45 katika upande wa editing pamoja na production, Frank Biligenda kama Big Boss. Karibu kwenye show hii. Hapa ni Vijana 360 season mpya, season ya tatu hapa hapa 2GENDA TV. Okay, bwana, kupitia Instagram yangu na Facebook yangu ni kutaarifu kwamba this week tutakuwa na moja kati ya watangazaji wa kongwe katika tasnia ya habari hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Anaitwa Fredrick Bundala aka Sky, mtangazaji kinara kupitia DSM Online. Kuna leo katika dakika zetu 30 za Vijana 360 ya 2GENDA TV atuweze kutu inspire sisi watangazaji wachanga, hata kama wewe ambaye uko nyumbani na una ndoto ya kuwa mtangazaji mkubwa baadaye, si vibaya leo ukashare naye madini ambayo atatugia kupitia hapa Vijana 360 ya 2GENDA TV. 0718733129 ndio namba ambayo utanitumia ujumbe wako uweze kunihabarisha kwa hiki ambacho yeye atazungumza, afu ananiambia kama mkichukua na ukifanya kama ni moja kati ya silaha zako katika kufanikiwa. Usisahau pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter @2GENDA TV, tunapatikana huko Vijana 360 TZ katika Facebook fan page yetu. Mkubwa, tuanze kabisa na kukupa hongera kwa kuweza kumaintain kuanzia kipindi kile upo katika radio. Of course ilikuwa ni RFA kipindi kile.
Yes, of course RFA ni redio ya pili.
Okay.
Lakini redio ambayo nilianza nayo inaitwa Victoria, iko Musoma, ndio redio ambayo nilianza nayo ikiwa mwaka 2004.
Okay. Okay.
Yes, RFA nikaenda 2010, 2005 mpaka 2011, lakini watu wengi zaidi wamenifahamu kupitia RFA kwa sababu unajua ni redio ambayo inasikika nchi nzima. Yes, na naweza kusema kwamba RFA ndio redio ambayo imenipa career na kunipa jina hili mpaka wewe umeweza kunifahamu pia.
Sawa.
Yeah.
RFA hudumu kwa muda gani labda?
Nilidumu kwa, of course, kuanzia 2005 mpaka 2011. Na nilipofika RFA 2005, 2006 moja kwa moja nikajiunga na chuo St. Augustine University, nikawa nachukua mass communication pale, nimesoma. Kwa hiyo nikiwa nafanya kazi kwa miaka mitatu nikapata degree yangu 2009, nikaendelea tena na mpaka 2011. Yes, then ndo nikahama, nikahamia Dar es Salaam, ndo mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Competition ilikuwaje sasa katika soko lenu nyie? Sababu sasa hivi tuna soko, sababu sasa hivi shagaba kuna CLOUDS, kuna AYOTV, kuna nani.
Yeah.
Nyie kipindi kile mlikuwa mna competition na nani sana kipindi kile?
Competition ilikuwa kubwa bado, yeah, kwa sababu kipindi hicho tayari CLOUDS ilikuwa ishaanza kufanya. I mean, mimi nimeikuta CLOUDS kabla hata sijawa na jina, niko underground kabisa. CLOUDS FM ilikuwa ishaanza kazi.
Okay.
Kwa hiyo kwa redio nyingi sana mpinzani wao mkubwa huwa ni CLOUDS. Na kwa kweli CLOUDS ni redio ambayo inawatoa kamasi watu wengi sana kwa sababu ya wao wana access na vitu vingi, wako town.
Okay.
Unajua nyinyi ni redio ambayo mko Mwanza, wasanii wote wakali wanaenda kutambulisha nyimbo kwao. Unajua zile wewe mpaka umpigie msanii simu, wasanii wanakuja kwa tour labda mara chache, unaona eh? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwamba wewe Unasikiliza, unapiga mziki, lakini ukitune Clouds hivi mle mle redioni, sababu redio kubwa zina hiyo system kwamba unaweza ukasikiliza redio zingine pale pale pia. Okay, Radio 1 kuna nini, Clouds kuna nini. Wewe uko pale mzee, unapiga piga muziki yako, unasoma message za wasikilizaji, unasikiliza Clouds, unakuta Dozen anamhoji Diamond. Sasa unaona kabisa du, watu wengi yeah, it's easy kwa sababu mtu yuko huko huko mjini, so unaona kabisa kwa
Rahisi tu ya rahisi tu yani.
Je, utarudi katika radio na TV za kawaida?
Yeah, never say never wanasema. Never say never. Na uwezekano wa kurudi kwenye redio na TV za kawaida ni mkubwa sana, lakini sio kama zamani kwamba nimeajiriwa labda redio kwamba naenda kupunch ile saa 2. Kuna vile vidude wanaviwekaga mlangoni kwa kumonita mahudhurio kwamba nifike saa 2 niondoke saa 11.
Okay.
Hawa maisha nimeshatoka huko. Sasa hivi nikirudi redioni na show yangu labda ya weekend, napiga masaa yangu mawili, saa 1 namaliza, nawashe na nachukua time zangu naenda kufanya vitu vingi. Napenda kufanya kuwa multipurpose, nifanye vitu hata 6 kwa wakati mmoja, niwe na source of income. Ndio maisha ambayo ninao sasa hivi. Kwa hiyo nikirudi redioni sio full time, haiwezekani.
Specific time basi.
Yeah, basi masaa mawili, saa 1 na naamsha.
Okay.
Yeah.
Bwana, nipo na Sky Walker almaarufu kama Fredrick Bundala, moja kati ya watangazaji wa kongwe sana katika tasnia hii ya utangazaji na habari. Mimi naitwa Abasi Mkasi, 0718733129 ndio namba ambayo utanitumia ujumbe wako. Tuzungumzie Chill na Sky.
Yeah.
Ni show fulani ambayo inaonekana sasa hivi inakuja kwa kasi kutoa ile ya Jonijo ya Now You Know. Chill na Sky ni moja kati ya show ambazo zinafanya vizuri kwa mtandaoni.
Yeah.
Ushafikiria labda kuleta katika platform ya TV, kuweka labda katika kituo fulani ikawa inaruka kama kawaida?
Okay. Chill na Sky ni idea ambayo of course nina mipango nao mikubwa sana, na panapo majaliwa siku za usoni natarajia kuifanya iwe ni TV show kabisa. Sababu
Lini sasa? Sababu kila mtu ana kiu na hii kitu.
yes, sitaki kusema haitakuwa mapema kwa kweli, kwa sababu ni jinsi nilivyoipigia picha, nahitaji vitu fulani ambavyo sasa hivi bado sijakamilisha.
Okay.
Lakini Chill na Sky kwanza idea yake ni ile ilianza kama podcast kabisa, na kipindi hicho pia ilikuwa inaruka, ilikuwa ni syndicated program, ilikuwa inaruka katika redio za mikoani.
Okay.
Sasa hivi nimeacha hiyo system, sasa hivi imebaki kuwa ni podcast pamoja na kuweka YouTube. Lakini in the future nataka kuifanya iwe tofauti kabisa, kwa maana ya kwamba iwe ni production ya TV. Ile tunaofanya sasa hivi sio ya TV, ile ni kwa ajili ni vlog.
Okay.
Umeona? Ni ndio maana hata editing ni basic sana, kwa maana labda unaweza kuwa na kamera moja ama kamera mbili. Kwa hiyo in the future nafikiria kuifanya iwe tofauti kidogo, iwe kubwa, na hata production iwe katika mfumo wa TV. Na mimi ninyuke suti yangu pale nini, kwa sababu ukiona sasa hivi it's very normal show, kwamba ni kwa sababu ni ya radio, haina haja ya kulipuka kihivyo.
Okay. Okay.
Lakini nikipeleka katika mfumo wa TV itakuwa na hiyo test kidogo, na tutakuwa tume upgrade kidogo.
Okay.
Yeah.
Watangazaji wachanga ambao wanachipukia sasa hizi ambao wako mavioni, wako mtaani, kuna fursa gani katika mitandao ya kijamii kuweza kujitangaza na hata kuonekana pia kama ulivyoiona?
Yes, mitandao nadhani ndio kitu ambacho kimewasaidia watu wengi sana, kwa sababu kwanza kina connect na audience yako vizuri kabisa, unapata maoni, unapata ushauri, una criticize, lakini pia unatangaza kama una interview. Mwanzoni ilikuwa tu huna hiyo platform ya kusema kwamba leo nina interview na msanii fulani. Kwa hiyo inakutengenezea imetengeneza sehemu ambayo mtu unaweza ukawaandaa watu mapema na wakaifuatilia show yako. Kwa hiyo sasa hivi unaona pia kuna hao wanaitwa influencers. Influencers ni watu ambao wana followers wengi, kwa hiyo wanapata deals kwamba kutangaza bidhaa fulani. Kwa hiyo imekuwa ni ajira pia. Yes, ukiangalia watu kama kina Idris Sultan, watu kama kina Bidazan, kina Millard, kina nani, channel, I mean, account zao za mitandao ya kijamii zimewawezesha pia kuwaingizia fedha. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwanza inabidi watu waichukulie serious sana, kwa sababu haijawa tu kushare ukiwa unakula chakula kizuri, kushare ukiwa na demu wako, unajua zile. Sasa hivi social media imekuwa ni ajira kabisa. Kwa hiyo hakikisha kwamba una post vitu interesting ili kupata watu zaidi, ili kuendelea kupata deal, kwa sababu kadri ambavyo unakuwa na followers wengi ndivyo ambavyo dau linazidi kupanda. Mtu mwenye followers 200,000 hawezi kuchaji sawa na mtu ambaye ana followers milioni 2 kwa mfano. Kwa hiyo ni ajira kabisa sasa hivi, ajira, lakini pia sehemu ambayo unakuwa connected na mashabiki wako na kuambia your next move kwamba bana, leo saa 8 mchana nitafanya interview na msanii fulani. Kwa hiyo watu wanakuwa I mean, unawatayarisha kuweza kukufuatilia kuliko tu kufanya kibubububu.
Okay.
Yeah.
Tuambie katika game yetu ya muziki hapa kibongobongo sasa hivi, Wewe unaona kwamba tu muziki unakuwa kwenda mbele au ndo unakuwa kwa kwenda na watu wachache wachache? Sababu utashangaa kila tuzo anakuja Vanessa, anakuja Diamond, anakuja Alikiba over.
Yeah.
Huwezi kukuta Alikiba, huwezi kukuta Moni, huwezi kukuta nani. Hii inatokana na nini labda unavyodhani?
Yes, hicho ni kitu kwa bahati mbaya kipo, lakini yani sijui tutafanyaje, lakini kiukweli ulichosema ni sahihi. Kwa mfano ukiangalia mwaka jana wasanii ambao wamefanya vizuri kwa nje kidogo ni wasanii wale wale Diamond, Alikiba, Vanessa, zaidi Diamond. Hatujaona msanii mwingine tofauti kabisa ambaye amefanya hizo movements na nini nini. Nadhani hiyo ni kwa sababu hao pia wamebahatika kuwa na mtaji mapema, mtaji wa mashabiki, lakini pia capital ya fedha. Kwa hiyo nadhani ni sisi watu wa media kuhakikisha kwamba tunatengeneza pia mastaa wengine wakubwa. Unaona eh? Dalili zipo kwamba kuna watu kama kina Aslay, Harmonize, Rich Mavoko, of course Rich Mavoko yupo kitambo, Rayvanny. Tukiweza pia kuwatumia hawa na kuwapa focus kwa ukubwa ambao tumewapa kina Diamond, kina nani, nadhani inaweza kawa ni njia nzuri pia kutengeneza mastaa wajao.
Yeah.
Kwa hiyo muziki wa Tanzania haujakuwa kihivyo, ila wale wale ndio wanazidi kuwa wakubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Presenter wengi wamekuwa na ile hali ya kukopiana. Kwa mfano mimi natangaza lakini nitamkopi Sky, au sio? Naweza kana natangaza lakini kana copy content ya Sky. Hii inaathiri kiasi gani kukua kwa tasnia yetu ya utangazaji, na ikipelekea pia hatuna tuseme idadi kubwa ya watangazaji ambao ni professional ambao tunaweza tukamchukua hapa kaenda ka host MTV, kaenda ka host BET. Hii ikoje kwako?
Yes, kwanza kwa hilo swala la watangazaji kuigana, nadhani ukienda mkoani huko ni shida sana, unakuta mtangazaji ana sound kama Dazan, na Dazan ni mtangazaji ambaye anakopiwa sana. Sio kitu kizuri kwa sababu Dazan ni Dazan, wewe inabidi utengeneze identity yako. Ni ngumu sana kuja kushine kama una sound kama mtu mwingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakikisha kwamba unakuwa original, tumia sauti yako ile ile ambayo ulionayo, usi fake sound, usi fake kutaka kuimitate mtu mwingine. Tangaza kama ulivyo, kuwa creative. Lakini pia kwa maana ya kuwa na watangazaji ambao wanakuwa wanafanya kazi Tanzania lakini wanatoka nje, nadhani pia ni tuna bahati mbaya kwamba tatizo la lugha ya Kiingereza.
Yeah.
Sisi bahati mbaya ni kwamba system ya elimu haijatuwezesha kuweza kuwa tuko fluent in English. Kwa hiyo tunaona kwamba watangazaji wengi ambao wanapata mashavu ya nje ni wa Nigeria, wa Kenya, kwa sababu wao system ya shule imewawezesha kuwa na uwezo mzuri wa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nadhani watoto wetu ambao wanasoma katika medium schools nadhani watakuja kutuokoa siku za usoni, watakaopenda utangazaji na watakuwa wanaweza kuongea Kiingereza vizuri.
Ambao watapenda utangazaji.
Yeah.
Sky, turudi katika kuwekeza sasa. Watangazaji wengi wamekuwa wawekezi. Mwisho wa siku media fulani ikimtupa, tunakuta watu yuko mtaani anahangaika au hana support ile ambayo anapewa support. Sky kawekeza wapi? Na si vibaya share na sisi vijana ambao tunachipukia katika utangazaji tukawekeza kabisa katika kitu kama hicho.
Yeah, hilo ni swali muhimu sana, na ndio maana kwa nini mtu akiniambia kwa nini sitaki kurudi redioni, nitamwambia hilo kwamba sitaki kufanya kazi moja na mwajiri akiumba kidogo basi shughuli imeisha, naanza kuombaomba kupigia washikaji uniazime 10,000 na ngapi.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo mimi nimewekeza zaidi kwenye sauti.
Okay.
Yes, nimewekeza sana kwenye sauti. Hapa nilipo mimi ni country manager wa AfriPods. Hiyo ni platform ya podcast ambayo ndio ajira yangu rasmi sasa hivi, ndio kazi yangu, na hapa mliponifuata ndio eneo ambalo huwa nipo mara nyingi. Kwa hiyo ni moja, lakini pia nipo DSM Online pale nikifanya Chill na Sky, nikiwa kama part time pale vile vile. Kwa hiyo hiyo ni source nyingine, lakini pia nina channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa Simulizi na Sauti, ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, ina subscribers 83 sasa hivi, ndani ya kipindi cha miezi, kwa sababu nilianza rasmi mwezi wa saba, mwezi wa saba mwaka 2017.
Okay.
Kingine ni kwamba nafanya matangazo pia ya sauti kwa Biko, mimi ndio official voice wao. Tangazo yote ya Biko utanisikia mimi nikisema pale, lakini kunatengeneza jingles nyingi. Ukienda redio moja iko Dodoma inaitwa AFM, sauti yangu ndio inasikika pale kama main voice pale. Hizo kazi za sauti sana nazifanya nyingi zaidi. Kwa hiyo nakuwa nina vitu vingi nawekeza, pia ni influencer pia kwenye nilikuwa influencer wa Coke Studio Africa.
Okay.
Na bado ninaendelea kuwa influencer huyo, na hiyo ni mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba nina influence ya kinaposema kitu watu wanaamini kwamba hiki ni kizuri ama hiki ni kibaya, unajua. Ndio maana ya kuinfluence, na bado naendelea kuwekeza hapa na pale, na mipango yangu baadaye ni kwamba SNS ambayo ni Simulizi na Sauti, channel yangu ambayo nimeanza kama YouTube, baadaye ije kuwa kampuni kabisa baadaye ya media kama ambavyo alivyo Millard Ayo, big up kwake, ameweza kutengeneza ajira kwa vijana wengi. Investment yangu kubwa ambayo ni ndio kubwa zaidi kwa kila mtu ni skills pamoja na talent nilionayo, ambayo naamini kwamba hata kama nikifilisika basi nitaweza kurudi tena kuinuka, kwa sababu kinachonisaidia ni sauti pamoja na uwezo wa kuandika na kufanyaje. Yeah.
Okay. Nani ambaye kwa muangalia sasa kwa enzi zenu zile ambazo uko chuo, uko shule au ndo unajifunza mambo ya kutangaza, nani alikuwa kioo chako?
Kwenye radio mimi kioo changu kabisa wapo kadhaa. Kwa katika kutangaza kwa serious programs, kwa maana ya taarifa habari na nini, ambao mimi pia naweza kufanya ni snap of a finger, nabadilika na kuwa serious na vaa suti, sio mtu wa entertainment tena. Bazi Mbakile alikuwa RFA zamani, na mkubali sana kwa sababu ana sauti fulani hivi ambayo ina mamlaka, akiwa anasoma taarifa habari unasikia kila neno limetamkwa vizuri.
Voice authority.
Yeah. Kwenye burudani Godwin, nilikuwa namfuatilia sana enzi zile Godwin Gondwe. Sauce B, Sosthenes Ambakise yuko EFM sasa hivi, ana kipindi chake weekend anapiga oldies, lakini anafanya voice over pia. Steve B nilikuwa namkubali sana kama mtangazaji.
Sio DJ.
Sio, of course DJ ni DJ mkali, lakini Steve mimi alini inspire sana kwa sauti yake kama mtangazaji. Na ni kitu ambacho siku zote huwa nashangaa ilikuwaje akabaki kuwa DJ tu, lakini Steve ukimpa mic atangaze noma sana, anafunika wengi sana ambao unawajua watangazaji, na sauti yake mwenyewe iko original, anajua kuchambua muziki, akimuelezea msanii, akielezea ngoma utapenda. Kwa hiyo nilikuwa nawapenda sana watu hao. Yes, Fina Mango na mkubali pia. Nakumbuka kuna siku zamani sana hiyo, niko form 3 au form 4, niliona gazeti la Fina Mango nikaandika chini yake, lazima nitakuja kuonana na Fina Mango. Niliandika kabisa, I make that promise kwangu mwenyewe, na kweli limekuja kutokea, sio kwa kufanya kazi naye, lakini Fina ni mtu ambaye tumesha kufanya kazi sehemu zingine na ananikubali, ananijua mimi ni Sky, unaona. Kwa hiyo promise ile ilikuja kutimia na nimekuja kukutana na watu ambao nilikuwa nawaona tu hivi, mtu kama ML Chris. ML Chris ndio yule ambaye alitengeneza ile jingo maarufu sana ya Clouds ile.
Yeah.
Alikuwa na kipindi cha jioni, lakini nimekuja kufanya naye kazi na ananiambia Sky, you're good mzee, uko vizuri, anakupigia simu, anakupongeza, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, hao ni watu ambao walini inspire, na nakumbuka niwahi kumwandikia email ML Chris nilikuwa Musoma zamani sana. I wanna meet you bro, si ni nini nini, lakini leo hii unakuja yuko kwenye contact zako na yeye yuko kwenye contact zake, anakupigia, unampigia, mna chat, unafanyaje. Akina Bobby Mongi. Bobby Mongi ni alikuwa mtangazaji wa radio wa Clouds zamani, baadaye akaenda Channel 5, alikuwa na kipindi kinaitwa 101. Mmoja wa voice overs artists wazuri sana hapa Tanzania na ni legend, naye vile vile ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia, lakini leo hii tunaweza tukakaa meza moja akakwambia Sky you're doing good, unajua zile. Kwa hiyo ni nahisi kabisa kwamba wale ambao nilikuwa nawaangalia nimeweza kuachieve, kuweza kukutana nao na wakanifahamu kwamba huyu ni Sky.
Au sio?
Yeah.
Okay, nakupa nafasi sasa. Unitajie wawili katika online na wawili katika radio na TV za kawaida.
Yeah.
Watangazaji ambao wanafanya vizuri na wanakuvutia kwa sasa hivi.
Mimi nakubali sana okay, tuanze kwenye radio za kawaida. Na mkubali sana Lil Ommy. Lil Ommy kwa sababu Lil Ommy ameweza kuinfluence watu wengi sana kuconnect kati ya radio ya kawaida na online. Sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa anatengeneza zile show zake vizuri, zinashotiwa zinakwenda YouTube zikiwa zina Unaisikia kwa audio ile ile, kwa sound ile ile, lakini pia unamuona kwenye video. Production ilikuwa kali. Watu wengi zamani walikuwa wanafanya hivi vipindi by the way tu, mtu anarekodi kwa simu anaweka YouTube, sauti mbaya, sio ile ambayo inasikika kwenye radio. Yeye ana sync ile ile ambayo unaisikia kwenye radio inakuwa unaisikia kwenye YouTube. Kwa hiyo Lil Ommy namkubali sana kwa jitihada zake hizo, kwa upande huo. Lakini kwa mwingine ni dada anaitwa Tunu Hassan, yuko EFM. Namkubali sana udada sana kwa sababu ya ana sauti nzuri, lakini kwamba ni mtangazaji wa sports, unajua na anajua yani akiwa anaongea kuhusu sports, yani ananivutia sana kwa sababu ya huo unique wake. Ni msichana lakini anafanya sports, lakini vile vile ana sauti nzuri. Kwa upande wa online, namkubali sana Jonijo. Hata juzi kati hapa nimempost kwenye page yangu ya Instagram. Napenda namna alivyojitengenezea utofauti wake, kipindi ambacho kinauliza watu maswali ya papo kwa papo, maswali ya kawaida kabisa, afu ni mengi, unaweza kauliza hata maswali 100 na sio kwamba ameandika sehemu.
Na anakuwa mengi.
So far online hao ndio ambao wanani inspire sana.
Sawa.
Yeah.
Tumalizie basi na ushauri kwa upcoming presenters, yuko mtaani na ana ndoto za kuwa Sky, ana ndoto za kuwa mtangazaji. Unamwambia nini?
Kwanza kabisa unatakiwa uwe na passion. Passion ni muhimu sana. Usifanye kazi ya utangazaji ukitafuta pesa. Kwanza ajira za radio ni chache sana. Radio ni chache, zimekwisha pata watu, wana vipindi vyao, wako kwa miaka. Mtu mwingine ana show yake na miaka 7. So usitegemee kwamba utakuja kuziba hiyo nafasi yake. Kwa hiyo kubali kwanza kufanya kama kwa kujitolea kama volunteer, lakini pia passion yako usiache kuionyesha. Muhimu uanze na ulicho nacho. Anza na simu yako ya mkononi, jirekodi, weka YouTube, anzisha kitu fulani, hoji watu au wewe mwenyewe fanya research, andaa kitu ambacho unajua unakiweza. Lakini kingine ni muhimu sana kwamba ni lazima utafute wapi unapopoweza, au sio? Ni ngumu sana kuwa mtu wa sehemu zote, wewe siasa, wewe michezo, wewe burudani, wewe ni biashara. Mimi niliamua ku stick kwenye entertainment kwa sababu mimi mwenyewe ni entertainer, kwa maana pia background yangu nyuma huko ni mwanamuziki. Mimi single yangu ya kwanza watu hawajui, single ya kwanza nimerekodi 2005.
Okay.
Yes, kabla hata ya Diamond, unajua sijui alikuwa wapi ya 2005 mimi na single na inacheza redioni, au si?
2005. Okay.
Lakini inaitwa huwezi ipata mzee, yani hivyo ni vitu ninavyo mimi tu, haikwenda online, nayo inaitwa Bila Wewe.
Inaitwaje tuitafute? Haikwenda online. Okay.
Ngoma nzuri yani watu walielewa kabisa, na nikawa napata show. Nilipata show moja nikalipwa 30,000, ni ya kuimba na kuchana, nzuri kabisa, yani sio kwamba najisifia, but it's nice.
Ilikuwa ni ya kuchana au kuimba? Ndani yake.
Yes. Kwa hiyo niliamua kuwa kwenye entertainment kwa sababu mimi mwenyewe ni entertainer kwa maana hiyo. Kwa hiyo najua zaidi ninaamka, ninalala nikiwa nafanya mambo ya burudani. Kwa hiyo wewe kama unapenda soka, basi stick kwenye soka, stick kwenye michezo, bobea kwenye upande huo. Hujawahi kumsikia nani na Maulidi Kitenge anaongea muziki, anaongea kuhusu siasa mara chache. Mara nyingi anaongea kuhusu kuhusu michezo. Shaffih Dauda anaongea kuhusu michezo. Kwa hiyo specialize, bobea katika sehemu yako. Kama ni siasa, do that. Siasa sio kitu ambacho wanafanya wazee peke yake, hata vijana pia. Unaweza ukawa ni msomaji mzuri wa magazeti, unaangalia taarifa habari, una uelewa mkubwa wa mambo ya siasa. Ili ni muhimu sana kwamba jitengenezee specialization yako mapema na ubobee katika hiyo, itakutenganisha na watu wengine, au vipi? Lakini kingine ni kwamba kuwa wewe, usikopi mtu mwingine, kuwa wewe, tumia sauti yako ile ile, usitake kumuiga mtu mwingine. Mwanzoni of course unaweza ukataka kumuiga mtu, lakini mwisho wa siku jaribu kujitengenezea identity yako ili mtu akikusikia tu anajua huyu ni fulani. Wengine imetokea ni kama coincidence kwamba sauti zimefanana kama coincidence. Mimi kwa mfano kwenye channel yangu baadhi ya watu ambao wanifahamu wanafikiri anayeongea ni Millard Ayo. Na hiyo imetokeaga tu kwa sababu makoo yetu yanafanana, lakini ndivyo ambavyo wanaongea siku zote, hata kama nikiwa napiga tu story na you can see that, you can hear that sound.
Natural.
Kwa hiyo kwa wale ambao ni coincidence, unajikuta una sauti yako inafanana na mtu fulani. Ipo hata Marekani kuna mtu huyu, mbona anafanana huyu? Hiyo ni coincidence.
Lakini muhimu sana kuwa original. Kama ni sauti yako hiyo hiyo inafananishwa na mwingine, if it's yours, endelea kuwa hivyo, usitetereke, stick to your originality na passion ni muhimu zaidi, na hard work, jitume, usikate tamaa.
Sawa.
Yeah.
Bwana, mmoja kati ya ndoto zangu leo zimetimia na hii kutoka katika kumsikiliza kipindi cha niko shule mpaka kumfanyia interview. Anaitwa Sky Walker, mimi naitwa Abasi Mkasi, hapa ni Vijana 360 ya 2genda TV. Same time, same place, lakini pia asante kwa Brian 45 ambaye ni producer, pamoja na cameraman Media Bibi, bila kumsahau Frank Mbiligenda. Same time, same place. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha hili swala, bye bye.